Watu wengi tumekuwa tukifika vituo vya polisi kwa masuala mbalimbali, wengine kushtakiana, wengine kutafuta nyaraka muhimu, wengine kusalimia tunaowafahamu, na kama hiyo haitoshi, wengine tumekuwa na marafiki ambao ni askari polisi, ingawa pia kwa wahalifu, polisi sio watu wazuri sana. Leo nataka kukupa kidogo historia ya jeshi la polisi nchini. Historia hii inafungamana na ujio wa Wajerumani Tanganyika mwaka 1885 na kuunda kikundi cha watu kilichofanya kazi zinazofanana na zile zifanywazo na polisi kwa sasa. Kikundi hiki kilikuja kuimarishwa kimbinu na kitaaluma na kundi la maafisa 31 waliokuja Tanganyika kutokea Afrika ya Kusini mwaka 1919 baada ya kuisha kwa vita vya kwanza vya dunia. Kushindwa kwa Ujerumani katika vita hivyo ilisababisha Ujerumani kupoteza makoloni yake ikiwemo Tanganyika iliyoangukia mikononi mwa Uingereza. Baada ya muunganiko huo wa maafisa wa Kiingereza waliotoka Afrika ya Kusini na kikundi kilichokuwa kinafanya kazi za polisi kutegemeana kitaaluma na weledi, tarehe 25 Agosti mwaka huo huo 1919, serikali ya Kiingereza kupitia gazeti la serikali volume 1 namba 21-2583 ilitangaza kuzaliwa kwa jeshi la polisi. Makao makuu ya jeshi la polisi yakawa Lushoto mkoani Tanga, huku Meja ST Davis akiwa kiongozi wa kwanza wa jeshi hilo mwaka 1925. Lupa Tingatinga mkoani Mbeya, ambayo ni Chunya kwa sasa, kikaanzishwa kituo cha polisi cha kwanza. Mwaka 1930 makao makuu ya jeshi la polisi yakahamishwa kutoka Lushoto na kwenda Dar es Salaam. Field Force Unit FFU ilianzishwa rasmi mwaka 1949 kama kikosi maalum cha kutuliza ghasia na vurugu. Mwaka 1958 jeshi lilianza rasmi kuajiri askari wa kike chini ya usimamizi wa Miss Pai. Baada ya uhuru wa Tanganyika na baadaye kuwa jamhuri mwaka 1962, nafasi ya kamishna wa polisi ikashikwa kwa mara ya kwanza na Mwafrika Elangwa Shaidi, na baadaye maafisa 10 wa Kiafrika wakateuliwa kushika nafasi za wakuu wa polisi wa mikoa. Na hii hapa ni orodha fupi ya viongozi wa jeshi la polisi la Tanganyika kabla ya uhuru. 1916 mpaka 1920 Meja ST Davis alikuwa ndo mkuu wa jeshi hilo, huku 1920 mpaka 29 EF Brown alikuwa kiongozi wa jeshi hilo. 1929 mpaka 33 liliongozwa na GH Kiram. 1933 mpaka 42 iliongozwa na FAB Nicol. 1942 mpaka 1949 EB Bathray ndio alikuwa kiongozi wa jeshi hilo, huku 1949 mpaka 1951 WA Muller naye alikuwa kiongozi wa jeshi hilo. 1951 mpaka 1958 liliongozwa na RE Fowler. 1958 mpaka 1962 likaongozwa na GS Wilson, huku 1962 mpaka 1964 likiongozwa na EN Shaidi. Siku ambayo Tanganyika na Zanzibar zinaungana tarehe 26 mwezi wa 4 1964 ndiyo siku ambayo Elangwa Shaidi alipandishwa cheo na kuwa Inspekta Jenerali wa kwanza wa jeshi la polisi la Tanzania. Jumla ya wakuu wa jeshi la polisi 10 mpaka sasa wameongoza jeshi hilo tangu tupate uhuru, huku Samuel H. Pundugu akiwa afisa aliongoza jeshi hilo kwa muda mfupi zaidi baada ya kuteuliwa tarehe 7 mwezi wa 8 1973 na kuachia kiti hicho Agosti 1975, hivyo kuongoza kwa muda wa miaka miwili pekee. Haruna G. Mahundi ndiye afisa aliongoza jeshi hilo kwa muda mrefu zaidi kuliko wote baada ya kukaa katika nafasi hiyo kwa miaka 12 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 1984 mpaka tarehe 3 mwezi wa 5 1996. Wengine walioliongoza jeshi hilo ni pamoja na Omar Mahita miaka 10, Saidi Mwema miaka 7, Ernest Mangu miaka 3, Solomon Eliani miaka 4, Philemon Mgaya miaka 5, Hamza Azizi miaka 3, pamoja na kiongozi wa sasa IGP Simon Sirro aliyeanza kuhudumu kwenye nafasi hiyo tangu tarehe 29 mwezi wa 5 2017 mpaka sasa. Kwa sasa jeshi hili linaendeshwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Sheria ya Jeshi la Polisi na Wasaidizi wa Polisi sura ya 322 na Sheria ya Tanzania ya mwaka 2002, Sheria ya Makosa ya Jinai ya Kanuni za Polisi, Police General Order PGO. Lina jumla ya vyeo 15, kikubwa zaidi kikiwa ni Inspekta Jenerali wa Polisi au kwa kifupi IGP, na cha mwisho ni Constable wa Polisi kifupi PC. Hiki ni chombo chenye muundo unaoanzia makao makuu na kushuka hadi ngazi za chini kwenye mikoa, vikosi, wilaya na vituo vya polisi. Chuo cha CCP kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro ndiyo chuo maalum kinachotoa mafunzo ya polisi nchini.